Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nilikuwa na ushuhuda ambao nilikuwa nataka nishuhudie. Kwangu mimi nilikuwa nafikiri kwamba Mungu angenifungulia mlango nije hapo kanisani Arusha kwenye Vuka Yordani ili niweze nikashuhudie kwa marefu kwa makuu Mungu ambayo amenitendea na ametutendea ndani ya familia yangu. Lakini nimesikia Mungu ananisukuma nishuhudie. Kuna nusu ya ushuhuda ambao najisikia Mungu ananiambia niushuhudie. Mimi nilikuwa katika kanisa ama tulikuwa kwenye makanisa huku sehemu ambayo tunaishi, lakini makanisa mengi ama madhabahu mengi yametuumiza mpaka tukafika kiwango cha kuweza kuacha kutolea Mungu cha kumi na zaka. Basi tukakaa hivyo muda mrefu ambao tulikuwa hatutoi cha kumi ama kutoa zaka, kwa sababu baadhi ya madhabahu mengi yametuumiza kweli, na kuna yale madhabahu ambayo tunawazia kwamba ni madhabahu ya Mungu na ni watumishi wa Mungu, kumbe baadhi yao wengi walikuwa si watumishi wa Mungu, ni watu walikuwa wanatumikia Mungu kwa ajili ya tumbo zao tu ama kwa ajili ya mambo yao. Basi kwa mwisho tukakaa hivyo. Tulipokaa hivyo, ikafikia wakati moja tukaingia kwenye YouTube. Ndiyo hapo tulikutana na mtumishi wa Mungu Bishop Sumbe na tukaanza kumfuatilia. Na hiyo wakati ilikuwa ni wakati alikuwa anafundisha juu ya kuhusu madhabahu ya shetani ama madhabahu ya wababu, na hapo ndo tulianza kufuatilia kwa mafundisho. Na wakati tulikuwa tunafuata mafundisho, ikabidi mke wangu Mungu akamsemesha sehemu ambayo tutakuwa tunapeleka cha kumi. Kwa hiyo mke wangu akaanza kuchunga pesa zake za cha kumi, lakini hakuweza kuchukua uamuzi wa kutoa cha kumi. Alikuwa anasubiria mimi naye anambie, lakini kwa mwisho akanambia, lakini uombe Mungu tuhakikishe kwamba kweli cha kumi chetu ama sadaka zetu ziwe zinakwenda Vuka Yordani. Basi mwisho Mungu akathibitisha jambo hilo, kutuongoza tu tunaleta cha kumi huko. Na wakati tumechukua mpango wa kuleta cha kumi, ilipita kama vile siku moja tuko tunajadiliana juu ya cha kumi. Ghafla nikaja kusikia ndani yangu kuna roho inaniingia ya kumchukia mtumishi wa Mungu Bishop Sumbe. Hiyo hali imenitatiza muda, imenitatiza sana. Na wakati iliponitatiza nikakaa, nikawa samwe nashtuka kidogo. Kisha baadaye nikasikia sauti kweli inaniletea kabisa uzito fulani juu ya kumchukia mtumishi wa Mungu Bishop Sumbe. Lakini kwa mwisho nikaanza kuihoji ile sauti. Mimi nikamwambia sasa, sawa, huyu mtumishi wa Mungu Sumbe mimi namchukia. Sasa namchukia kulipi? Mtumishi wa Mungu hajanionaka, mimi sijamuona. Tamchukia kunini? Basi nikaihoji tena ile sauti, nikamwambia ingine kitu, mbona hatujaonana naye na wala hatujaongea na hajanikoseaka kitu, mimi nitamchukia lipi? Wakati nimebishana nayo sauti, ghafla nikasikia ile sauti inakimbia. Hapo hapo nikasikia ingine sauti inaniambia aseme, unaiona hiyo hali, unaisikia hiyo hali, hiyo hali imekufikia ili nikwambie ya kwamba mule mkanisa kuna baadhi ya Wakristo ama watumishi wako na hiyo hali, wana roho ya kumchukia mtumishi wa Mungu Bishop Sumbe, na ambao wanaikana hiyo roho ya kumchukia bila sababu, hajawakosea kitu, hajawafanyia chochote kile. Kwa hiyo utakaposhuhudia, uambie watu juu ya hiyo hali, waache kuchukia mtumishi wa Mungu bila sababu, hana kosa na mtu. Basi nikasema sawa, kwa hiyo nitakuja kushuhudia siku nitapata jinsi ya kuweza kuja kwa Arusha. Lakini Mungu akanisisitiza tu nitoe huyo ushuhuda, niambie watu waache kumchukia mtumishi wa Mungu Bishop Sumbe. Baadhi ya watu makanisani wameniambia, baadhi ya watu makanisani kuna watu wana chuki na Bishop Sumbe na hajawakosea kitu. Mungu ananiambia waache kumchukia, watubu, waache kumchukia. Basi ndio ilo ushuhuda ambao nilitaka niwaelezee. Basi Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Lengo la shetani kuweza kuleta roho hiyo ya kuweza kumchukia Bishop Sumbe, lengo la shetani kwa sababu alijua kwamba tumeshatambua madhabahu ya Vuka Yordani kwamba ni sahihi na ni madhabahu ya Mungu, na ndio Mungu akatuongoza kutoa fungu letu la kumi huko. Shetani alipojua kwamba tumejua, ndo akatanguliza kunipandikiza roho hiyo, ndio sababu. Na kwa hiyo mtumishi wa Mungu Bishop Sumbe anihurumie kwa hiyo hali. Yeye ni bishop wangu, tena nampenda sana, na Mungu aendelee kumbariki. Tuko nyuma yake Kwa kuweza kusaidiana kazi ya Mungu. Asanteni.